Cha kwanza ambacho kinafanya ufeli ni aibu. Nitaanzaje? Watu watanionaje? Wana vizuri? Kitu cha kwanza ambacho mwanadamu kinamfanya afeli kwenye maisha yako au asipate mabadiliko ni aibu. Sio kichwa changu mimi nakufundisha Biblia. Ni nini? Ni nini? Aibu. Aibu ni roho ambayo inaanza kukusemesha. Semeni. Kusema hivi kwa mfano nikianza biashara nikianguka watu watanionaje? Hivi kwa mfano nikienda sokoni kuhubiri sio watu watanicheka? Wana nzuri? Hivi kwa mfano nikifanya hivi, ile ni roho ambayo inakuzuia wewe usiwe na mabadiliko. Hiyo aibu ndio inakufanya wewe usipate mabadiliko. Kile anayemuona anajua alikuwa ajui. Sema ili alikubali kwenda mbele watu wamseme wamcheke ili awe sahihi. Ndio maana kuna watu hapa mnaogopa kwanza mambo, semeni, kwa sababu ya watu watakucheka. Tunaifuta hiyo kwa jina la Yesu. Nasema naifuta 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 kwa jina la Yesu. Kila jambo lako unapoanza kuna watu watakucheka. Semeni, usiogope kucheka. Hiki cha kwanza. Semeni. Cha pili ambacho kinakufanya wewe usipate mabadiliko. Semeni. Usipate nini? Mabadiliko. Unashindwa kuchukua hatua ya mabadiliko. Unapojisikia kama mwili wako una nini? Una baridi, si sawa? Unachukua hatua ya kutafuta koti, si sawa? Ile baridi inafanya nini? Inaondoka. Jambo lako lolote unaotaka liwe na mabadiliko, anza kuchukua hatua. Semeni, haijalishi nani atakuunga mkono, nani atakuunga mkono. Aliye ndani yako ndiye amekuunga mkono, ndio maana amekuwa hicho kitu. Wale wakoma walivyoamini kuwa chakula kiko kwenye kambi la Washami, semeni, walianza kuchukua nini? Hatua. Yaliyo mbele, matokeo ya mbele sio ya kwako, matokeo ya mbele ni ya Mungu. Maandiko yanasema maandalio ya moyo wa mwanadamu ni ya kwake, bali jawabu latoka kwa nani? Kwa hiyo unapoanza kuchukua hatua, yaliyo mbele yako wewe huwezi ukayaona. Wewe muamini Mungu tu, yeye ndiye ataleta peke yake. Kwa ndio maana kuna watu wengine anasikia msukumo wa kwenda kuhubiri sokoni. Mungu anaweza kaweka kitu kikubwa sana ndani yako. Semeni. Lakini anayeweza kuchochea kile kitu ni wewe. Mungu anaweza kaweka maono makubwa sana ndani yako. Anayeweza kuchochea maono ni wewe. Mungu anaweza kaweka kitu cha tofauti kuliko ndugu zako wote. Anayeweza kuchochea ni wewe. Utachocheaje pale unapoanza kuchukua hatua? Sema, nimesikia, yani nasikia ndani niende sokoni nikahubiri. Semeni, wewe watakucheka pale sokoni kuna majini. Ukimsikiliza ameshakukandamiza. Ukienda mara ya kwanza ukihubiri, ukienda mara ya pili ukihubiri, ukienda mara ya tatu, yale makosa unajirekebisha. Roho wa Mungu anakurekebisha ndani, unafanya. Ndio maana katika Biblia hakuna aliyesimama bila kuanguka. Hakuna aliye imara bila kuwa na madhaifu. Cha tatu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe, kikazuia nini? Kikakuzuia wewe, semeni, usipate nini? Mabadiliko. Kila hatua unayoenda, tafuta watu wenye hatua kama hii, ambatana nao. Watu nielewi hapa.
Amen.
Anielewi hapa. Kila hatua unayoitamani, semeni, nifike pale. Unapoanza kupiga hatua, watafute watu wenye hatua zile, ambatana nao. Maanake watu wenye hatua zile watakufundisha uhodari, watakufundisha ushujaa. Wasiokuwa kwenye hatua zile watakukatisha tamaa. Kila tunayoenda, tafuta mtu mwenye hatua hiyo. Bwana nzuri. Niko nyumbani nataka nianze kufanya biashara. Si sawa?
Nimeinuka, nimetafuta mtaji wa biashara, nimetafuta chumba cha biashara ili nifanye biashara vizuri, nitafute mtu ambaye yuko kwenye hatua za biashara niambatane naye. Huyo ndio atakuwa imara kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo kama nielewa kwa jina la Yesu Kristo. Unataka kuwa kwenye hatua za maombi ya mkesha. Semeni uanze kuwa na maombi ya kukesha usiku. Anza kuambatana na watu wanaokesha.
Amen.
Ili wakuambukize moto, ili uyaone mabadiliko.
Amen.
Hivi kuna watu wananielewa hapa hivi leo?
Ndio. Tunaelewa.
Hivi unaelewa vizuri eh? Hivi vitatu ukivishinda, kuna watu ambao watakucheka leo, kesho watakupa shikamoo.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kukupa ndoto. Anayeweza kuchochea ndoto ni wewe. Ndio maana kwenye Biblia Paulo anamwambia mwanangu Timotheo, chochea karama iliyokupa nani? Anasema Mungu atachochea karama. Hivi kuna watu wananielewa hapa? Kuna watu wananielewa? Sema jirani. Jirani. Unaelewa?